Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanadada siku hizi bana ameshakuwa ni mtu ambaye anaandika jumbe tofauti tofauti, mtu ambaye kwa wale haters wake anakuwa na wajibu, hawavungii kama zamani. Unajua walikuwa kama vile zamani walikuwa wanaogopa, walikuwa na inafika point anamwambia kwamba Hamisa, watu wanakuongea vibaya lakini wewe upo kimya, ujibu chochote, vitu kama vile. Unajua sometimes ukisema kwamba ujibizane na kila mtu, utajibizana na watu wangapi? Wewe watch sometime waongee, ndio inakuja ile point ya kwamba watasema mchana na usiku watalala, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye huwa anapuzia vitu vingi sana, wanamuongea lakini anaamua kupotezea. Lakini siku hizi hivi karibuni naona anakuwa kidogo anawajibu wale haters, japokuwa huwa ni direct kumjibu kama mtu wa ujumbe unamlenga mtu fulani, lakini wewe ambaye unajua kwa sababu unamuongea Hamisa vibaya, ukiusoma ujumbe ule utajua kwamba sasa ujumbe unaenda kwa sisi ma haters, vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo yeye huwa ni mtu wa hivyo. Hata pia Tanasha ni mtu ambaye kasumba hiyo hiyo, yani ni watu ambao kukujibu wewe inakuwa ni ngumu sana, ila watakuzunguka. Nakumbuka kuna kipindi fulani Tanasha Donna aliweza kufikisha followers kama milioni 3 na akashukuru sana sana sana. Na kipindi hicho ile rekodi ya kuwa na followers kwa Kenya ilikuwa inashikiliwa na mwanadada aliyekuwa anafuatia kwa followers wengi tukimtoa ambao wako Kenya, alikuwa ni Huda. Sasa baada ya kuwa amezidiwa, Huda alipiga kijembe na kusema kwamba unajivunia followers, je, benki una kitu gani? Vitu kama vile. Tanasha alikuja akamjibu Huda indirect, lakini ujumbe ule ukiusoma kabisa unaona unamuhusu mwanadada huyo, unaona. Kwa hiyo ni watu ambao sio kukurupuka kwenye maamuzi yao, huwa hawaendeshi na pressure ya watu kama fanya hiki na hiki na hiki. Unajua watu, unajua huwa ni wasaliti. Anaweza kwambia mjibu hivi, afu kisha kumjibu wote unakuja kuonekana una tabia mbaya, kumbe unajikuta unajiona. Kwa hiyo huwa wanatumia busara kwenye kufanya maamuzi yao. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe kwenye Insta story yake kule, na unahusu kwa wale mahaters, watu wenye roho mbaya, au yani wale waovu wanaokuombea wewe uweze kufanya usifanikiwe wewe na kitu yani mambo yako yakuendee kombo, unaona. Vitu kama vile inakuwa sio poa. Kwa hiyo yeye ameamua kuwajibu watu kama hao. Amekuja kusema kwamba shetani huwa anamwandama mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu kamchagua. Unajua kwamba shetani huwa anamwandama mtu yeyote ambaye Mungu kamchagua kumuinua. Umeona? Kwa hiyo ndo shetani huwa anatokea pale, anaanza kumwattack, anaanza kupambana naye ili aweze kumshusha. Anasema kwamba kama wewe unaandamwa na watu, unaandamwa na matatizo, basi ujue wewe Mwenyezi Mungu ameshakuchagua uweze kuinuliwa. Ndio maana unaandamwa na kila mtu, kila mtu anakuwa anakuandama wewe. Umeona, hayo ni maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anatuaminisha kwamba pale unapoona matatizo yanazidi kuwa mengi kwako, basi ujue wewe tayari umeshachaguliwa na Mwenyezi Mungu aweze kukuinua, unataka kufikisha sehemu fulani. Kwamba Satan attacks anyone God has chosen to promote. If you are under attack, God's getting to ready to promote you. Kwamba kama wewe tayari umeshaanza kuandamwa na vitu, umeshaanza kuandamwa na watu, watu ambao wana nia mbaya, watu waovu wanakuombea usifanikiwe katika maisha yako, basi amini kabisa wewe tayari Mwenyezi Mungu ameshakuchagua na anafanya promotion uweze kuwa mkubwa zaidi. Mara nyingi hata kwenye maandiko matakatifu hasa kwa Kristo, kwa sababu mimi naongelea katika imani yangu, kwa Kristo tunasoma kuna kitabu, kuna Ayubu alipata majaribu sana, kwa sababu yule Mungu kwanza alikuwa anajivunia, alikuwa anasema kwamba huyu kwangu hakuna mwaminifu kama yeye, na hakuna, hawezi hata kanisaliti. Umeona, hawezi akafanya kitu chochote kinyume na mapenzi yangu. Na shetani ikabidi atumiwe kwenda kumjaribu. Shetani akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia kwamba basi kama kweli unaamini huyu ni mja wako, yani maanake yeye ni mtu wa kwako, hawezi kuasi na kuanza kuabudu vitu vingine, nipe mimi nikampe mtihani nione kama kweli ataendelea kukutumikia wewe. Na kweli alienda kumtesti pale, akaua mifugo yake yote, akaua mpaka familia yake yote. Yote ni kupimwa imani yake kama ataendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini Ayubu alisimama na Mwenyezi Mungu akaamini kama hivi vitu vyote hivi nilipata kupitia Mwenyezi Mungu, basi hakika kabisa nitapata tena vingine. Kwa hiyo akawa anabaki na imani ile ile.
Na akawa ameshinda ule mtego na mtihani, shetani akawa ameshindwa. Kwa hata hapa Hamisa anapokuambia kwamba pale unapoona watu wanakuattack au mambo yanakuwa mengi kwako mabaya, au yanatokea matatizo mengi, basi amini kabisa upo kwenye promotion ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kuinue akufanye kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo endelee, kikubwa hapo ni kuendelea kuomba dua sana, kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu changamoto au mitihani za dunia huwa zinashindwa na maombi. Kwa kama utaweka nguvu sana kumuomba Mwenyezi Mungu, hakika kabisa mambo yataisha. Kwa hata kina Hamisa, wale mahaters wote ambao mnamuongea si Hamisa mdangaji mfanye nini, anaamini kabisa kwamba hii ni challenge tu katika maisha na itapita, ni changamoto tu, ipo siku yataisha na haya mambo hayatakuwepo tena. Kwa hiyo msimbabaishe, msinibabaishe. Kwa sasa hivi mimi niko fresh na muamini Mwenyezi Mungu. Unaona, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, ndo mpaji wa yote. Hayo mengine ni kelele zenu tu, eh. Kwa hiyo ndo ujumbe huo aliokuwa ameandika mwanadada Hamisa Mobetto kwenda kwa watu. Kwa hiyo usijisikie vibaya unapopata changamoto yoyote. Usijihisi wewe ni mkosefu unapopata matatizo, kwa sababu mbona wenzangu hawapati matatizo kama haya ninayopata mimi? Mbona wenzangu hawaongewi kama wanavyoongewa mimi? Kumbe wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, anakupima imani. Unajua mara nyingi wanasema yule ambaye, kama alivyosema, yule ambaye anapata mitihani basi Mwenyezi Mungu anampenda, anataka amuone, je, wewe imani yako inafaa yani nikikupa mtihani hii utaendelea, utanikumbuka mimi au utatoka kwangu na kwenda upande mwingine. Ujumbe mzuri sana, mimi nimependa sana kwa Hamisa Mobetto. Kwa wale wote ambao mnamchukuliaga Hamisa poa, Hamisa ni mtu mmoja makini sana, ni mdada ambaye kwa kweli kako vizuri, kako smart. Ni kadada ambaye ni kapambanaji, kanafikiria leo katoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ndio bora zaidi. Ndio maana hata anafikia hapo anasema kwamba kwa wale ambao wanasema kwamba Hamisa ana tabia hii na hii, basi wewe unakuwa unijui vizuri. Wewe unamjua Hamisa wa miaka miwili, miaka mitatu nyuma, lakini Hamisa wa sasa hivi ni tofauti na wa mwaka jana. Nimeshabadilika, nafikiria mbali na focus zangu, nataka nifike sehemu fulani, nataka nije kwa mwanamke mkubwa, nataka nije kupata pesa nyingi, vitu kama vile. Kwa hiyo hayo mambo mengine msiyaingize kabisa kwangu. Ulikuwa ni ujumbe huo. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tupita nayo. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi ukutane baadaye. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa nazo kila wakati. Unafanya nini kwa kusubscribe? Unagusa hiyo maandishi yaliyoandikwa subscribe au mekundu, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia hiyo kengele mara moja kujihakikishia kabisa unapata notification zote ambazo sisi kila tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa hiyo. Tukutane baadaye, endapo Jah akibless.